Wasio kweli, Mungu ataanza kuwaondoa mmoja mmoja. Kwani kwa sababu mtaanza kupishana, kwa nini? Kwa sababu mtaanza kuachana njia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama uelewi niulize mimi. Unaweza kukaa na mtu ambaye hakupendi au anakuwazia vibaya na haujui sababu ya kuwaziwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nisikilize, nilishawahi kuwa na mtu mmoja, namweka kwenye mabano kidogo. Nilipokaa na yule mtu, tulikuwa tumewekeleza fedha zetu kwa ajili ya kununulia uwanja wa kanisa. Akaniambia niingizie hizo fedha, nataka nikutumie milioni 10, lakini ingiza kwanza hizo zilizopo. Nikamwamini kwa sababu ni mtumishi, nikaingiza zile fedha, zikamezwa. Siku zikaenda, siku zikaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zilipoenda zile siku, ikafika wakati aliitisha kongamano moja la maombi. Kutokana na baadhi ya vitu ambavyo mimi nilivijua sikwenda. Wakati sijaenda, akawa naomba Mungu nijulishe mtu huyu yuko wapi. Kila kitafuta hanioni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kinitafuta hanioni. Akakaa. Nikasikia tu simu siku ile imeitwa, nakutaka. Nikaenda. Kumbe wakati naenda yeye ameweka kikao. Katengeneza ya kutengeneza Apostle Augeni, nilimpatia milioni 1 akanunue suti. Nguo nazo kuja nazo sizielewi. Nilimpatia milioni akamtaji wa nguruwe. Mbona simuelewi huyu mtoto kila akisema. Katengeneza ya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaenda sina hili wala lile. Tukikutana mimi na yeye tunacheka. Na ananikumbatia ananiambia mwanangu kaa hapa. Wakati mwingine hali peke yake, kumbe alikuwa anatafuta kuna vitu havijue. Ananiambia kaa hapa tule pamoja. Tunakula pamoja. Asubuhi wakati mwingine kifungua kinywa tunapata pamoja. Tunacheka. Lakini ndani kuna kitu. Ndani kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua usipoijua kweli unaweza ukapelekwa machinjoni afu hujui kama unaenda machinjoni. Siku hiyo nipo ndani kwenye chumba nilichokuwa nalala, nguvu za Mungu zilishuka kwenye kile kitanda. Sikuwaona hata wanapoenda ibadani. Kulikuwa kuna mkutano wao, wakaenda kwenye mkutano. Kuna wakati nimebaki pale, kuna pastors wachache walikuwa wamebaki nao walikuwa wametumwa mahali fulani, wakarudi. Wingu likawa limekata. Nikatoka nimekaa na mtafakari Mungu, wakaja wakanambia wewe ulipewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, uliachiwa washirika 800. Nikauliza wapi? Akasema huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliachiwa washirika 800, lakini ulipewa milioni na ulipewa milioni nyingine. Nikamwambia zinatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kukawa kuna mpambano. Ikabidi nianze kuingia kwenye maombi licha kuwa nayasikia haya, kwa sababu yanaanzia kwa mkuu. Na kama yanaanzia kwa mkuu, ile roho inasambaa kwa watu. Nilipoingia kwenye maombi nikajikuta niko chooni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko kwenye choo ambacho miti ya chini imeoza yote, muda wowote nadumbukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vyoo vile vya kizamani mliopita kwenye vyoo vya kizamani, kama umezaliwa juzi huwezi kuvijua sana. Labda kama ulikuwa unaenda kwa bibi kule kijijini ndio utavikuta vile choo vya miti vile. Mtoto akienda kichafua alikuwa anamwagia majivu kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila kama umezaliwa mjini haya huwezi ukayajua. Ila kama umeanzia kijijini haya unaweza ukayaelewa. Kwani najikuta nipo kule.
Fundisha, lakini yupo kwenye shimo la choo, chini miti imeoza, na muda wote anaweza akadumbukia na chini kuna uchafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nilikaa muda wa miaka kadhaa naendelea kuomba kwa habari ya jambo hilo mpaka Mungu alipoamua kunitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilipoamua kujitoa, wale watu wakaambia umeamua kutoka. Huku hatoki mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia mimi ndio nitakuwa wa kwanza. Mimi ndio nitakuwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipotoka nikafungulia na wengine. Alianza kuporomoka kama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ninakwambia haya kwa sababu nataka ujue kweli. Ninakwambia haya sio na kusimulia, nakwambia vitu ambavyo vimenitokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na haya nakwambia kwa sehemu ndogo sana. Kwa sehemu ndogo sana. Vitu ambavyo nilikutana navyo nikavumilia. Nikavumilia. Biblia imefundisha uvumilivu. Kuna wakati mwingine kimbia utakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakufa, utafia hapo hapo. Na ndio maana Biblia mahali pengine anasema ikimbieni zinaa. Kuna baadhi ya mambo lazima uyakimbie. Mimi nikaamua kukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sikuangalia tumetoka wapi, sikuangalia tupo wapi, ili mradi Mungu ameniambia kitu. Nilikaa mlimani siku kadhaa peke yangu mlimani. Nilishuka siku hiyo usiku, baada ya Mungu kunijibu usiku kama saa 7 ndo narudi hapa. Nikafika hapa ndo nikajilalia humu ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia na Mungu sasa nataka safari mpya. Nikaanza safari ya ukurasa mpya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yalifanyika maombi huko. Message ninazozipata nikamwambia hayo ya kwenu huko huko. Tunanyang'anya wale malaika wetu waliokuwa wanatembea nao. Tunachukua sijui nini walivyokuwa wanatembea navyo. Wewe usiombe, usiombe. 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 Ndio utajua kama ulikuwa unamtumikia shetani au ulikuwa unamtumikia Mungu. Watu wanafanya maombi. Yaani wewe umeondoka kanisani, ninaanza kuagizia maombi ya kukunyang'anya vitu ambavyo Mungu alikupatia ukiwa na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwajibu wale pastors nikawaambia hivi, Mungu alimwacha shetani akaondoka na upako wake. Ndio maana anawashirika mpaka leo. Hicho mnachokifanya sijui kama cha Mungu au cha shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapata laana wewe mtoto. Nikamwambia hakunaga laana kwenye kweli. Kweli haijawahi kulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usipoijua kweli unakuwa mwoga kwenye maeneo ambayo hukutakiwa kuwa mwoga. Unakuwa na mashaka kwenye maeneo ambayo hukutakiwa kuwa na mashaka. Yasitokee hayo kwako kwa jina la Yesu. Yasitokee hayo kwako kwa jina la Yesu. Nazareti.
Amen.
Ukishaijua kweli hauna mashaka wala hutakuwa na hofu juu ya maamuzi yako. Maamuzi yako ndio uzima wako. Maamuzi yako ndio njia yako. Maamuzi yako ndio nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninachotaka walau ukisoma kwenye Danieli ile sura ya 3, maamuzi ya kina Danieli ndio yalikuwa njia ya taifa, ndio yalikuwa njia ya nchi, ndio yalikuwa njia ya watu wengine walio nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishaijua kweli, haijalishi mbele unaona nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi mbele yako unaona nini, utasimama kwenye hiyo kweli na hiyo kweli itakutetea. Kwa maana Yesu anasema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Neno itakuweka huru, manake kweli inafungua yenyewe. Kama kulikuwa kuna vifungo vinakuachia, kama kulikuwa na magonjwa inakuachia, kama kulikuwa na laana inakuachia, kama kulikuwa na umaskini unakuachia. Yatokeayo kwako kwa jina la Yesu, yatokeayo kwako kwa jina la Yesu, yatokeayo kwako kwa jina la Yesu. Chochote kisicho kweli kiondoke kwenye maisha yako. Chochote kisicho kweli kikiwa sehemu ya maisha yako, isiwe sehemu ya ndoa yako, isiwe sehemu ya kazi ya mikono yako, isiwe sehemu ya watoto wako, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Wasije wakaona, wasije wakajua, wakaokoka nikawaponya. Kwa nini? Kwa sababu ile kweli ingewapeleka kwenye njia sahihi, ingewapeleka mahali sahihi, ingewapeleka mahali sahihi, ili wasijue wamezuiliwa kujua ukweli. Oh, Bwana siku ya leo aondoe ukuta unaofanya usijue kweli, aondoe mipaka kwenye maisha yako yanayofanya usijue kweli, yanayofanya usijue kweli. Oh, siku ya leo mlango mpya ufunguke kwako, njia mpya ifunguke kwako, njia mpya ifunguke kwako, ufahamu mpya ufunguke kwako, tabia mpya ianze kwako, kwa jina la Yesu Nazareti. Kweli yenyewe ina nguvu ya kukupeleka mahali sahihi, na ndio maana ile kweli ilimsaidia Yusufu. Nilisoma ile sura ya 50, hebu nenda sura ya 50, kitabu cha Mwanzo sura ya 50, nitakurudisha hapo hapo. Mwanzo wa 50. Mwanzo wa 50, wewe uliyekuwepo unaweza ukasoma, ila kama nilikuwa najihubiria peke yangu basi nitapakumbuka mimi tu. Uliofika Mwanzo wa 50 tuliposoma, uliokuwepo, nilikuwa peke yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Nitasoma. Anasema mstari Mwanzo wa 50 mstari wa 20. Anasema nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mwema ili anitokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. 21 anasema basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu.
Akawafariji akasema nao vema.
Akawafariji akasema nao vema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kitu ambacho Yusufu alikuwa anazungumza na ndugu zake. Mahali anakoelekea Yusufu, hawakumwacha aende kwa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia hapa leo anawaambia ndugu zake, nanyi mlikusudia kweli mabaya juu yangu, lakini Mungu alikusudia mema ili aliokoe taifa kubwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia hawa kweli walikusudia kumuua, kweli wa haifi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu hakuhitaji mtetezi, Yusufu hakuhitaji mtu wa kumwokoa, ila kweli aliyonayo ndio iliyomwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ile kweli aliyotoka nayo kwa baba yake, hiyo ndio iliyomtetea.
Amen.
Hawa jamaa hawakushauriwa kumtoa Yusufu kwenye shimo walilomweka kwa ajili ya kumuua, ila tu ile kweli iliwafanya wabadilishe mawazo yao, iliwafanya wabadilishe mtazamo wao, iliwafanya wabadilishe uelewa wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli na nguvu ya kugeuza fikra za watu, ya kugeuza mitazamo ya watu, ya kugeuza mawazo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Angalia waliomkusudia mabaya kweli, ndiye aliyesimama kwa ajili ya familia zao, ndiye aliyesimama kwa ajili ya kuwalea. Iko neema ya kwenda kuwalea adui zako, iko neema ya kwenda kuwalea waliokuchukia, iko neema ya kwenda kuwalea waliokuwazia mabaya. Bwana afungue kweli yako, Bwana anzishe kweli ndani yako kwa jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Asema nanyi kweli mlikusudia mabaya. Ukishaijua kweli, wala huwezi kupambana na wanaokuwazia vibaya. Utapambana kufika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Na ndio maana ukishajua kweli hauwezi kugombana na mtu. Ukishaijua kweli hauwezi kulumbana na watu. Ukishaijua kweli hauwezi kushindana na mtu. Mtu huyo uwe wewe, mtu huyo uwe wewe, mtu huyo uwe wewe, mtu huyo uwe wewe kwa jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Yesu asifiwe. Hata mke wa Potifa alipompeleka gerezani kwa hila, oh, Yusufu alipata kibali. Kweli na kufanya upate kibali kila wanakokupeleka, iwe kwa hila, iwe kwa wema, ukakubalika, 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 ukakubalika kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kweli iliyokuwa kwa Yusufu, hata kama ameuzwa kwa hila, ilifanya Yusufu aheshimike, ilifanya Yusufu aaminike. Haijalishi watu wamekuchafua kwa maneno mangapi, haijalishi wamekufanya kama kibaraka, haijalishi wamekutukanisha, haijalishi wamekutenganisha na watu muhimu, iko kweli ya Bwana itakayogeuza mawazo ya watu, itakayogeuza ufahamu wa watu. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya kweli iwe juu yako, neema ya kweli iwe juu yako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Usiposimama katika kweli, utaangamia kwenye mitego ya adui zako, utakufa kwenye mitego ya adui zako. Yusufu hakuhitaji mtetezi, wala maandiko hajazungumza kuna watu walikuwa wanamuombea kama Petro. Maandiko yanasema ile sura ya 12, kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Yusufu hakuwa na watu wa kumwombea kwa sababu baba yake mwenyewe alijua Yusufu kafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliokuwa wanajua tumemuuza ni wale waliomuuza, lakini baba yake mwenyewe hakujua. Maandiko yanasema akamuombolezea Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu hakujua ukweli. Kwa hiyo alilia msiba wa mtu ambaye hajafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unajua unaweza ukaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu hujui ukweli. Ukishakuwa hujui ukweli, unaishi kwenye mfumo wa maisha ambao sio wa kwako, na ni mfumo ambao unakuumiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yusufu anasema mlikusudia mabaya juu yangu, akawakumbatia, akawasema nitawalea ninyi na watoto wenu. Usiwe mtu wa visasi.
Amen.
Mtu anaishi katika kweli hana visasi.
Amen.
Mtu anaishi katika kweli hana chuki.
Amen.
Hata kama wale watu walimtendea vibaya ndio anawakumbatia. Na ndio maana nilikwambia Mungu huyu tuliyemtendea vibaya, Mungu huyu tuliyemkasirisha, anaendelea kutukumbatia kila inapoitwa leo. Haangalii uovu wetu. Mtu anayesimama katika kweli huwa haangalii makosa. Ukiona mtu ana hali ya kuwekeleza vitu vibaya kwenye moyo, hana Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usitunze vitu vibaya. Waza mema kwa ajili aliyekutendea vibaya. Waza uzima kwa ajili ya mtu aliyekutendea vibaya. Waza kusudi jema kwa ajili ya mtu aliyekuwazia vibaya. Usiwaze vibaya kwa ajili yake, mtagombana. Utakuwa hujaokoka kama yeye. Mtatukanana. Utakuwa hujaokoka kama yeye. Kwa sababu ambao hawajaokoka wana matusi, na utajikuta umekuwa na matusi. Ambao hawajaokoka wana manunguniko, na utajikuta umekaa kwenye manunguniko. Wanawaza vibaya, na utakuta unawaza vibaya. Kwa nini? Kwa sababu hujui kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Rudi kwenye Yohana sura ya 8. Tutawakuta wenzetu huko walioamini kuwa wao wako sahihi, walioamini kuwa wako sahihi, lakini hawajui ukweli kuwa wanamtumikia shetani. Sura ya 8. Sura ya 8. Tazama ule mstari. Angalia kitu mstari wa kuanzia 37 anasema, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Mwana wa Mungu, lazima uruhusu kweli ya Mungu ikae ndani. Nimekwambia usipokuwa na kweli ya Mungu ndani, unaanza unakuwa kuna mauti ndani yako inaishi. Watu wasio na neno la Mungu ndani yao inaishi mauti, inaishi uwaji. Kuna kukomoana huko ndani. Watu mmeokoka, msiwaze kukomoana. Hiyo ni mauti, ni mauti, ni mauti inatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asema lakini mnatafuta kuniua. Nenda 38, angalia anachosema.
Anasema niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Angalia, hawa walikuwa wanasikia kutoka kwa shetani, japo ni Wayahudi. Walimtendea Yesu vibaya. Na ndio maana leo unaweza ukaona tuna huduma sawa, zipo huduma, lakini mpendwa na mpendwa mwenzake hawapendani wala hawaombeani. Wanamuita tu mwenzake Freemason, hawamwambii Mungu mgeuze mtu huyu ajue kuwa wewe una nguvu. Wanamuita tu mwenzao na pete za Kinigeria, hawamwambii Mungu msaidie mtu huyu ajue kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanamwita mwenzao nabii wa uongo, wamwambie Mungu mgeuze mtu huyu awe wa kweli, ili njia hiyo anaitumia kumtumikia huyo jamaa akutumikie wewe. Wanakutangaza tu kwa ubaya, hawakutangazi kwa wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipokosa Yesu hakutuwazia mabaya. Tulipokosa Yesu hakututamkia mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana leo unakuta kuna mbongano, mara wanatumia chumvi, hao sio watumishi wa Mungu. Waombee wao watumishi wa Mungu, wao ndio mtumishi wa Mungu. Waombee wamtumikie Mungu aliye hai. Wewe unayemtumikia Mungu aliye hai, mbona unayemtumikia Mungu aliye hai unasambaza ugomvi, unasambaza umbea? Nisikuone huko ndani unamsema mtumishi mwingine vibaya, unasema kanisa lingine vibaya. Simama kwenye nafasi yako. Simama kwenye nafasi yako. Ukishaijua kweli, anachokifanya mwingine kisikusumbue, kipeleke kwa Bwana. Mwambie Bwana, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho, hakuna linaloshindikana kwako. Ikiwa jambo hili halijaanzia kwako, ninajua unaweza kulifuta. Ikiwa jambo hili halijaanzia kwako, ninajua kila ambacho hakijaanzia kwako kina mwisho na kitakufa, lakini cha kwako kinaishi milele. Jambo hili halitakuwa milele, kuendeleza vizazi hadi vizazi, litakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usihangaike kulumbana na watu. Ukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Mathayo, maandiko yanasema Yusufu kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, aliazimu kumwacha mke wake kwa siri, hakutaka kugombana. Angalia watu wa kweli. Hakutaka kugombana kusema Mariamu, mbona mwenzangu kichefuchefu? Mariamu, mbona mwenzangu unashiba tu kwa ujala? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomwangalia Mariamu, alipogundua, akaanza kwa siri. Alipoamua kwa siri, na Mungu aliyomtokea Mariamu kwa siri, akamtokea Yusufu akamwambia, usihofu kumwacha mkeo, maana mimba alionayo ni ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa unapozungumza Roho ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ni Roho, na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikuanza kutafuta ugomvi, mafarakano, mivutano. Hii mivutano ni ya watu wasiookoka. Migombano ni watu wasiookoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umemchoka mwenzako, ondoka kimya kimya. Beba kabegi kako kama ni lambo, anza safari. Usianze kuunguruma humo ndani over makanda yameiva. Unaunguruma kama makanda yameiva nini? Anza safari. Mtu wa haki apigi kelele. Mtu wa haki hataki jirani ajue. Anaondoka na Mungu wake. Kama alivyoingia kimya kimya, anaondoka kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kweli inakuweka huru, kweli inakufungua, kweli haikubakizi kwenye shida, kweli haikuachi kwenye tatizo, kweli inakutoa kwenye tatizo. Inawezekana waliokuweka kwenye hilo tatizo ndio watakao kutoa. Unaweza ukatoka au wakakutoa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama uelewi, kaangalie, kamwangalie waliomweka Danieli kwenye shimo, ndio walioenda kumtoa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Aliyoamuru Shadraka, Meshaki na Abednego watumbukizwe kwenye tundu la simba, ndio alienda kuwaita watoke. Kuna watu walikuingiza kwenye laana, watakuita wenyewe, maana uovu wao hautakuwa na nguvu, maana laana yao haitakuwa na nguvu kwako, maana magonjwa yao hayatakuwa na nguvu kwako, maana umasikini wao hautakuwa na nguvu kwako. Mtu huyo ni wewe kwa jina la Yesu. Mtu huyo huwa wewe kwa jina la Yesu. Mtu huyo huwa wewe kwa jina la Yesu. Nazareti.
Amen.
Unapotembea kwenye kweli, Neema hiyo iwe juu yako, neema hiyo iwe juu yako, neema iwe juu yako kanisa, neema iwe juu ya uzao wako kanisa. Osaka. Yusufu akasema nitakuwalea ninyi na watoto wenu. Unayo maisha waliokuchukia, unao uchumi wa watoto waliokukataa, unao maisha rapa agrosaka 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 osaka ya rapa. Iko neema ya Mungu juu yako leo. Asata karamasaka rekasaka inarapa oresaka oresaka oh tatatata asewosaka inarapa irapane bosaka. Maana kuna milango ya adui zako inafungwa leo, inafungwa sasa, inafungwa sasa. Walichokitegemea ya kuwa watakuaibisha kwa nje, oh, huo mlango unafungwa, huo mlango unafungwa. Aikose pekema, aikose pekema, aikose pekema yanarapakoya. Walitegemea utaomba kwao, watakuja na vizazi vyao, watakuja na watoto wao, watakuja na watoto wao. Aisasa, usiangalie walichokutamkia, usiangalie walichokutamkia, usiangalie walichokutamkia. Yuko Mungu asheka, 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 asheka. Ninaona uwezo wa Bwana ukitawanyika, ukitawanyika, rapa rapa papa rapa papa rapa papa yakosakata rapa papa. Hautajikanda, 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 hautajikanda. Iratakata, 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 iratakata. Osakasia asomakaya itepile basita ikosenterebikepaka rakasakatarapaka. Maana adui zako watavumilia kukuona ukiishi kwenye huo ugonjwa, kukuona ukiishi kwenye hiyo mauti waliokuandalia, kukuona ukiishi kwenye hiyo shida waliokuandalia. Hawataona ukiteseka, hawataona ukiteseka, hawataona ukiteseka, hawataona ukiteseka. Oh, Bwana anageuza. Ninaona mabadiliko Yesu Masia, ninaona mabadiliko arapakata arapakayana arapakayana. Oh, tashakata, oh, tashakata, oh, tashakata ikakatarapaka ikakarapasaka. Oh, kuna makundi mawili rapa rapa papa rapa papa rapa papa. Inua kinywa chako, tamka neno kwa Mungu, tamka neno kwa Mungu. Malaika wako kazini saizi, wako kazini saizi, wako kazini sahi, wako kazini sahi. Wanabadilisha mfumo wa maisha yako, wanabadilisha mfumo wa maisha yako, wanabadilisha mfumo wa adui zako. Chochote kibaya walichokutamkia, aisekabakatora yakatarapakoya yakatarapasakata yakatarapakatepaka yadoshakrapa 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 yaseka tai sekata rikasi tash tash rekasata rekasata tash. Nabadilisha mfumo wa maisha yako leo kwa jina la Yesu. Tai tai tai, toka nenda. Inabadilisha kila mlilolikusudia juu ya maisha yake, kila mlilokusudia. Tai tai, nenda tai, achia uhuru wake, achia uhuru wa maisha yake, uhuru wa nafasi yako, uhuru wa maisha yako. Tai kasapakata riwasaka riwasaka, mikono yako iwe huru, Seka. Tai. Tesoka. Zesekabas. Zesakabasaka. Tai. Tai. Look. Look at you. Tai. Tai. Kwa jina la Yesu. Look. Kila ovu uliokutamkia ninaifuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu. Yesakasi. Yesakasi. Kila ovu waliotamka juu ya familia hiyo, tai, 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 achia afya yake, achia hatua zake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninakomboa na muhamisha ulikompeleka, ninahamisha hatua zake, inahamisha Yeseka Yemasi Asemasia Asepatona kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, nanyanyua kweli inayotawala maisha ya watu wako, ninanyanyua kweli inayotawala uchumi wa watu wako kwa damu ya Yesu. Ile kweli yako ambayo ni uzima wa kanisa lako. Remasia remadonai repakosabasia yebasaka. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sikia shetani, kama ilivyoandikwa kwa habari ya Shadraka na Meshaki na Abednego, mfalme hakuweza kuvumilia alipowaona wakitembea kwenye ile tanuru ya moto, ya moto.
Sikia shetani, kama ilivyoandikwa kwa Shadraka na Meshaki na Abednego, mfalme hakuweza kuvumilia alipowaona wakitembea kwenye ile tanuru ya moto, ya moto.
Sikia shetani, sikia shetani, mahali ambapo ulifikiri nitakufa, ulifikiri nitapika, siku ya leo ninatangaza mwisho wa hiyo aibu yako, ninatangaza mwisho wa hayo matendo yako.
Sikia shetani, sikia shetani, mahali ambapo ulifikiri nitakufa, ulifikiri nitapika, siku ya leo ninatangaza kwa hiyo aibu yako, ninatangaza mwisho matendo yako, hayataniua, hayataniondoa, hayataniaibisha, hayataniaibisha.
Hayataniua, hayataniondoa, hayataniaibisha, hayataniaibisha. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema ewe kuzimu, ewe kuzimu, mchana wa leo, mchana wa leo, kokote kule walikopeleka nyota yangu, walikopeleka sura yangu, ninaitaka, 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 ninaitaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe kuzimu, ewe mchana wa leo, mchana wa leo, kokote kule walikopeleka nyota yangu, walikopeleka sura yangu, ninaitaka, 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 ninaitaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema ewe kuzimu, ewe wajumbe wako, ewe wakuu wako, achia nyota yangu, achia na wala, ninachukua, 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 ninachukua kila kilicho changu, kila kilicho changu ulichokiiba, ulichokichukua kwa hila, ulichokichukua kwa hila, kwa hila, kwa hila, kwa jina la Yesu.
Ewe kuzimu, wajumbe wako, wakuu wako, achia nyota yangu. Mchana wa leo, ninachukua, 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 ninachukua kila kilicho changu, kila kilicho changu ulichokiiba, ulichokichukua kwa hila, ulichokichukua kwa hila, kwa hila, kwa hila, kwa jina la Yesu.
Achia ufahamu wangu, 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 achia ufahamu wangu na kuamuru kwa jina la Yesu.
Achia ufahamu wangu, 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 achia ufahamu wangu. Na kuamuru kwa jina la Yesu.
Ewe mkuu wa giza, ewe mkuu wa majeshi ya pepo wabaya, achia uhuru wangu, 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 achia uhuru wangu kwa jina la Yesu.
Ewe mkuu wa giza, ewe mkuu wa majeshi ya pepo wabaya, achia uhuru wangu, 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 achia uhuru wangu. Kwa jina la Yesu.
Sema achia, achia, achia.
Achia, achia, achia.
Sema mchana wa leo ninachukua kila kilicho changu ulichokiiba wewe Ibilisi, na wafuasi wako, na wafuasi wako, na kuamuru rudisha nyota yangu, rudisha familia yangu, rudisha jina langu, rudisha jina langu, rudisha jina langu, rudisha nyota yangu, rudisha kibali changu, rudisha watu wangu, rudisha mume wangu, rudisha mchumba wangu, rudisha, rudisha, rudisha.
Mchana wa leo ninachukua kila kilicho changu ulichokiiba wewe Ibilisi, na wafuasi wako, na wafuasi wako, na kuamuru rudisha nyota yangu, rudisha familia yangu, rudisha jina langu, rudisha jina langu, rudisha jina langu, nyota yangu, rudisha kibali changu, rudisha watu wangu, rudisha mume wangu, rudisha mchumba wangu, rudisha, rudisha, rudisha.
Sema achia, sema achia, sema achia, sema achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Sema natangaza mwisho wa kila hatua iliyoanzia gizani ikaunganika na familia yangu, ikaunganika na ukoo wangu.
Natangaza mwisho wa kila hatua iliyoanzia gizani ikaunganika na familia yangu, ikaunganika na ukoo wangu.
Neno lolote lisilo kweli ya maisha yangu, lisilo kweli ya familia yangu,
Neno lolote lisilo kweli ya maisha yangu, lisilo kweli ya familia yangu,
Ya biashara yangu, lisilo kweli ya elimu yangu, lisilo kweli ya ofisi yangu, ninalifuta.